Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa na share neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali sawasawa na Bwana anavyonijalia. Naomba kama wewe ni mgeni au bado hujasubscribe, subscribe, like, comment and share, na Mungu akubariki sana. Na leo tunaendelea tena na series hii ambayo tumeianza wiki kama miezi miwili sasa hivi, na leo ni episode yetu ya mwisho katika series hii. Kuna series nyingine ambayo Mungu amenisaidia niweze kuiandaa. Ninaomba usikose, tunaanza wiki ijayo. Mungu akubariki sana. Sasa kama utakumbuka, nilipoanza hii series nilianza kuangalia jinsi ambavyo majaribu yote yanakuwa na chanzo, na tuliangalia neno la Mungu. Kama hujaona hiyo episode, rudi nyuma episode ya kwanza ya nimejifunza nini, utakuta kwamba tumezungumzia kwamba majaribu yote yana chanzo, na kama tunavyojua chochote kile kilicho na chanzo hakikosi kuwa na mwisho. Mwisho wa series, lakini majaribu nayo yana mwisho. Umeona? Na neno la Mungu linatuambia katika Mithali 16 mstari wa 23 inasema, maana bila shaka iko thawabu na tumaini lako halitabatilika. Nimeona kama hiyo tafsiri ya Kiswahili sio sawasawa na Kiingereza inavyosema. Kwenye Kiingereza inasema, for surely there is an end and your expectation shall not be cut off. Kwa hiyo ina maana, yani ningekuwa mimi na tafsiri moja kwa moja ningesema hivi, kwa hakika upo mwisho na tumaini lako halitapotea. Kwa hiyo mimi na wewe wote tunajua kwamba tumaini letu liko kwa Bwana. Kwa hiyo tunapoweka tumaini letu kwa Bwana na tunaliangalia neno lake ambalo Bwana ametuahidi ya kwamba ataweka mlango wa kutokea, hakika itafika huo wakati ambapo jaribu linakwisha na mlango wa kutokea tunauona na tutatoka kwa ushindi. Kwa hiyo leo ni siku ya kumencourage yeyote katikati yetu anayepitia jaribu lolote ya kwamba surely there is an end. Kitu kimoja ambacho mimi nilijifunza katika majaribu ni kwamba jaribu linapokuwa linafika karibu na mwisho, ndipo jaribu linaonekana kuwa gumu, zito, limekuelemea, lakini kumbe ndo umefika mwisho. Mimi nakumbuka huo mwaka 2024 ndio nadhani ndio mwaka pekee ambao nimelazwa hospitali nadhani mara tatu. Mara mbili nililazwa mwezi wa, I think mara tatu nililazwa mwezi wa kwanza, mwezi wa tano na mwezi wa tisa. Na katika hizi zote kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua kilikuwa ni kitu ambacho mwishowe ni kama vile solution yake nilikuwa siitaki. Kwa hiyo nilikuwa kama nimefika mwisho. Nimefanyiwa operation Jumapili. Hiyo Ijumaa nilikuwa nimefanyiwa operation Jumatatu asubuhi, sorry. Nilienda hospitali Jumapili. Lakini hiyo Ijumaa ilipofika nilikuwa nimekwisha kata tamaa, nasema sijui itakuwaje, Mungu sijui ananiwazia nini, yani every wazo lilinijia. Lakini sasa Jumapili nilipopata hiyo call ya kuitwa kwamba figo imepatikana, yani nilibakia tu Mungu kweli kweli, yani ikawa sasa kama ndoto. Neno la Mungu linatuambia wale nani Sayuni walipokombolewa walikuwa kama vile wanaota ndoto. Ndio nilivyokuwa mimi. Kwa hiyo nataka kukutia moyo mpendwa, sorry, nataka kukutia moyo ya kwamba jaribu lolote linapoonekana ndo limeshindikana, kumbe ndo limepatikana. Kwa hiyo sasa tufanye nini mahali ambapo tumefika tunapaona pagumu, lakini kumbe tumefika mwisho? Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tukumbuke, kuna mstari kwenye Biblia ninaupenda sana, najua watu wengi mnaupenda, Isaya 43 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Unasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu.
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nikatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Sasa mimi huwa nilikuwa nikiusoma mstari nasema, lakini Bwana aliyenikuhuluku mimi Rebeka, yeye aliyeniumba mimi Rebeka, anasema hivi, nisiogope, maana amenikomboa, ameniita kwa jina langu, mimi ni wake. Nipitapo katika maji mengi, Bwana yupo pamoja nami, katika mito haitanigarikisha, niendapo katika moto hautaniteketeza, wala mwali wa moto hautaniunguza. Maana Bwana Mungu wangu, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wangu, amenitoa Misri kuwa ukombozi wangu. Ameitoa Kushi na Seba kwa ajili yangu mimi, kwa kuwa mimi ni wa thamani machoni pa Bwana na mwenye kuheshimiwa, nami Bwana ananipenda. Kwa sababu hiyo ametoa watu kwa ajili yangu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu. Kwa hiyo ukishakuwa una neno kama hili linalokukumbusha kwamba pamoja na kuwa majaribu yamekuwa magumu, kwanza Bwana yuko pamoja nawe. Kwa hiyo Bwana ataungua kama ni moto, Bwana atagharikishwa kama ni maji, haiwezekani. Kwa kumbuka, kwenye hilo jaribu hata liwe zito kiasi gani, uko na Bwana, na Bwana ameshakuhakikishia ukombozi. Kwa hiyo atakukomboa tu. Yaani wewe kinachotakiwa hapo, neno kubwa ni usiogope. Usiogope, kwa sababu hofu ni kinyume cha imani, na bila imani haiwezekani kumfanya nini? Kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kukumbuka kwamba kwenye hili jaribu nipo pamoja na Bwana. Kingine muhimu ambacho unapoona sasa hayo majaribu ndiyo yamekuja, yanaonekana vile kama yanakuelemea, yanaonekana kama vile yanakuwa magumu. Neno la Mungu linatuambia katika waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 10 mstari wa 13, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kitu kikubwa ni kukumbuka kwamba kwanza jaribu lako sio wewe, hautakuwa wa kwanza, wa pili wala wa mwisho kupitia jaribu kama hilo. Hauko peke yako. Lakini anasema Mungu ni mwaminifu. Hivi unajua maana ya Mungu mwaminifu? Maana ya Mungu mwaminifu ni kwamba atalifanya lile ambalo amekwisha lisema, na Mungu amesema kwamba hatatuacha wala hatatupungukia. Haya. Lakini anasema vile vile hata waacha nyinyi mjaribiwe kupita uwezavyo. Kwa Mungu ndio mwenye kipimo. Sisi saa nyingine tunajipimia wenyewe, nasema mimi siwezi kufanya hivi, lakini Mungu ndio mwenye kipimo, anajua hapo unaweza. Anasema pamoja na hilo jaribu atafanya mlango kutokea ili tuweze kustahimili. Kwa hiyo kwanza kusudi la Mungu tusiangamie, na anajua wapi ambapo hatutaweza kustahimili. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumwamini, tumtumaini, tumtegemee Mungu, kwa sababu hivyo hivyo Mungu naye ni mwaminifu, naye atafanya. Kitu kingine muhimu cha kukumbuka majaribu yanapoonekana ni makubwa na mazito na huku kumbe ndio yamefika mwisho, ni kukumbuka kitu ambacho kimeandikwa katika Zaburi ya 34 mstari wa 19 mpaka wa 22. Sorry, mstari wa 19 na wa 20 alafu naruka wa 22. Unasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Huhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Kwa hiyo hapa unaweza kuona kwanza mateso hata yakiwa mengi kiasi gani, Bwana atakukomboa na yote. Jamani, siwadanganyeni. Wakati niko kwenye hili jaribu la ugonjwa, nakumbuka palikuwa na majaribu mengine kama tatu, yani ilikuwa ina jumla majaribu kama manne yanaenda kwa pamoja, step by step. Nikaona Mungu akiliondoa la kwanza, nikaona Mungu akaliondoa la pili, Mungu akaliondoa la tatu, likabakia hili la afya.
Na inawezekana hili la afya lilikaa sana kwa sababu kuna jaribu moja lilikuwa linanisumbua sana kwenye akili. Kwa hiyo nikawaga namwambia Mungu, Mungu, yani mimi niko tayari hata usiniponye, lakini ili hapa uliondoe. Nilikuwa nasema na forfeit, na forfeit. Na hilo sasa, hilo jaribu tena wala alikuwa ni langu mimi, ni la mtu ninayempenda. Nilikuwa namuona anateseka sana. Kwa hiyo nikawa nasema Mungu, kama utamfanyia huyu mtu utakuwa umenifanyia mimi, yani mimi nitapata amani. Kwa hiyo nitakapopata amani mimi ni afadhali. Kwa hiyo kama yani ningeambiwa nichague kati ya kuponya mimi au kumkomboa huyu mtu na hili jaribu lake, naomba mkomboe, alafu mimi utaniponya unapotaka kuniponya, lakini kwa sasa hivi naomba umuondolee huyu mtu ili jaribu. Na Mungu kweli akafanya hivyo hivyo. Jamani, Mungu ni mwaminifu. Na hapo nimejifunza, saa nyingine inabidi tuwatangulize wengine. Mungu anauangalia moyo wetu. Tunapowatanguliza wengine, Mungu yani unampendezesha Mungu, kwa sababu Mungu hata sisi kusema ukweli, kuna mahali pengine ukiangalia unasema mwanadamu angekuwa Mungu angekuwa ameshaiangamiza hii dunia, lakini Mungu ni mvumilivu na ametutanguliza sisi, hajatuangamiza kwa upendo wake. Sasa practical steps, tunafanya nini sasa tunapoona tumeelemewa na majaribu? Wakati mwingine tunajisahau kabisa kwamba haya majaribu ndio yamefika mwisho. Sio tumejisahau, hatujui, kwa sababu tuko yani kama ni vile mchezaji wa mpira akiwa kwenye game haoni. Kwa kitu cha kwanza tunatakiwa tusiogope. Hofu ni kinyume cha imani, umeona? Usiogope. Pili, uwe na watu katika maisha yako ambao wanakuona state gani ya of mind upo, state gani ya imani unayo. Wanapokuona wametetereka, wawe ni watu wa kukufanyia nini? Wa kukutia moyo. Wanasema iron sharpens iron. Mimi jamani, nikiangalia katika Biblia huwa naonaga watu wengi sana wanakuwa na watu ambao wako karibu yao ambao wanawatia moyo. Ukimwangalia Daudi, Daudi alikuwa na mashujaa ambao walikuwa upande wake wanamtia moyo. Kuna wakati mwingine anakuwa amekata tamaa, kuna wakati, lakini kulikuwa na watu karibu yake. Bwana Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Kuna wakati watu wote waliondoka, wote wakabakia watu 12. Bwana Yesu akamwambia, na nyinyi mnataka kuondoka? Wakasema tuende wapi? Kwako kuna chakula cha uzima. Walikuwa hawana pa kwenda. Kwa hiyo na sisi Mungu atusaidie sana, ni jambo la kuliombea kila siku. Mungu akupe watu ambao ni watakuwa kama kile chuma kinachonoana na chuma, yani mnanoana wewe na wao, alafu wawepo at the right time at the right place. Saa nyingine unakuwa na watu ni right people, lakini wakati wewe una shida yako na wenyewe labda una shida zao, hawako at the right time unapowahitaji, lakini Mungu akufanyie hiyo njia. Na mara nyingi hii tunawapata hawa watu hata sisi wenyewe tunapokuwa waaminifu kwa Mungu. Unajua, unapokuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu kuna vitu anakufanyia hujaomba. Ndio maana yani kuna vitu vingine unaweza tu ukabakia, kumbe Mungu alikuwa anajua nilikuwa nahitaji hivi. Mimi kuna tunatakiwa tufike mahali na Mungu ambapo Mungu anatufanyia hayo na sisi tunaona kwa macho yetu, tuna acknowledge, tunamtukuza na kumshukuru. Basi hizo event utakuwa unaziona nyingi sana katika maisha yako. Kingine ambacho tunaweza kukifanya, ambacho nimesema tunazungumzia practical step, ni kuendelea kumtumaini na kumngojea Mungu. Neno la Mungu linatuambia wamngojeao Bwana hawatafanya nini? Hawatazimia, watatiwa nguvu na kuruka kama tai. Mpendwa, ni muhimu kutiwa nguvu wakati wa majaribu, kwa sababu majaribu yanakudhoofisha sana. Emotionally unaweza kuwa umedhoofika, saa nyingine kifedha. Kwa mfano kama mimi nitoe mfano binafsi, wakati wa jaribu langu miaka 15 sijawahi kufanya kazi full time, kazi yangu ni part time. Sasa hata ukiangalia ukapiga mahesabu ya kibinadamu, ni kiasi gani cha opportunities au pesa ambazo nimepoteza. Kwa hiyo ile tu ingeweza kunifanya nikachanganyikiwa, lakini Mungu amenisaidia Sustain kwenye hilo nisichanganyikiwe. Sio hivyo tu, ameweza kuwa provider. Nimeweza kuendelea kuishi kwa kutumia njia nyingine ambazo sio mimi lazima nitafute, yani nitafute hela kwa kufanya kazi. Hela zimekuja kwa njia nyingine, umeona, kwa njia nyingine tofauti tofauti. Na ni vile vile wakati wa majaribu ni wakati ambapo mara nyingine unahitaji sana comfort, umeona. Sasa comfort unaipata wapi? Ndio hizo njia za kudhoofika. Roho Mtakatifu tumeambiwa ni our comforter, umeona. Kwa hiyo neno la Mungu kama nilivyosema linasema kwamba Bwana atatutia nguvu wakati huo tukimngojea, na kumngojea tunamngojea through prayers. Tunapozungumza kumngojea wa Kristo ni through prayers, kwenye kuomba na ikiwezekana kama unaweza kufunga na kufunga na kuomba, na Bwana atakutia nguvu mpya. Kingine muhimu ambacho mimi nimejifunza binafsi, kumtumikia Mungu. Jamani, soma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Revelation. Kitabu cha Mwanzo mpaka Revelation. Wote waliomtumikia Mungu, Mungu aliwafanyia matendo makuu na ya ajabu. Ulimwona Ibrahim wakati bado anangojea kuwa na mtoto miaka 25. Sio kwamba alikaa mimi namngojea Mungu, sina mtoto, sina mtoto. No, aliendelea kufanya kazi ambayo anatakiwa afanye. Kuna wakati Lutu ndugu yake alipata matatizo, alienda kumuokoa huko nyumbani mwake mwenyewe. Ibrahimu alitengeneza jeshi, na hilo jeshi lote lilikuwa linamjua Mungu. Ina maana alikuwa anawahubiria, ile ndio ilikuwa kanisa lake, kanisa la nyumbani kwake yeye. Anawahubiria wale, anawafundisha neno la Mungu, wote wamemjua Mungu. Walikuwa watu 200 sijui na ngapi. Kwa hiyo aliendelea kufanya kazi, na kila mmoja, hata tuseme Bwana Yesu alivyokuja duniani alikuwa anajua atakufa, lakini wakati anakufa mpaka alikuwa anawaambia wanafunzi wake, tunafanya kazi wakati jua bado kuna mwanga, ikifika usiku hatutaweza kufanya kazi. Kwa hiyo na sisi hivyo hivyo, wapendwa, endelea kumtumikia Mungu, usikate tamaa, changanya adui. Kwa kumalizia mstari ambao nataka nimalizie nao, neno la Mungu linatuambia katika Warumi 8:37, kitabu cha Warumi 8 ninakipenda sana. Inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Yaani sio anatupenda, aliyetupenda, alishatupenda toka zamani. Na kwa sababu hiyo alishatupenda toka zamani. It doesn't matter what I'm going through today. Ninashinda zaidi ya kushinda kwake. Sijui niseme nini, kwake yeye aliyetupenda. Kwa hiyo wapendwa, tuna kila sababu ya kutokukata tamaa, ya kujua ya kwamba hili jaribu lina mwisho, ya kuendelea kufurahi. Neno la Mungu linasema furahini, tena nasema furahini. Yaani usiwe wewe ni yule mtu ambaye tukikuona tu tunajua huyu ana go through some things. Watu wanaanza kuuliza sijui ni ndoa, sijui ni mtoto, sijui nini. Wewe furahi, tena furahi katika Bwana. Basi mpendwa, mimi namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi ya kuweza ku-share masomo baadhi, sio yote, baadhi ya masomo ambayo nimejifunza, lakini bado naendelea kujifunza, kwa sababu kama neno letu la Mungu linavyosema ya kwamba duniani mnayo dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Jipeni moyo, ndio Bwana Yesu alituambia. Sio kwamba niko free of trouble. Nimefanyiwa transplant, lakini transplant nayo ina changamoto zake. Kwa hiyo sasa hivi bado niko kwenye changamoto nyingine tofauti na zile za kule nyuma, lakini namwangalia Mungu kila siku, namuomba Mungu asubuhi, Bwana nitie moyo, leo ni siku njema, nitakuona Bwana, utanitetea, utanipigania mimi na mtumishi wako Masi. Masi ndio figo yangu mpya imewekwa upande huu. Mimi na Masi tutakutumikia wewe siku zote za maisha yetu. Tunaomba ututie nguvu, tutaifanya kazi yako. Kwa hiyo ninakuomba na wewe ukajitie nguvu, usikate tamaa, usiogope. Naomba kama bado hujasubscribe, subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki sana.
Tutaonana katika series mpya, usikose, na Mungu akubariki.